Wajumbe wa halmashauri kuu ya kata ya Selela wilaya Monduli wametakiwa kuisimamia serikali na kuhakikisha wanakagua na kufahamu miradi yote ya utekelezaji katika kata yao na kuitembelea kata nzima hasa mashina ili kusimamia kikamilifu ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Monduli ndugu Wilson Lengima akiwa katika kikao cha pamoja na wajumbe hao wa halmashauri kuu kata, ambapo awali ameanza kwa kutaja lengo kuu la Chama cha Mapinduzi.
Lengo la Chama cha Mapinduzi wilaya ya Monduli ni kuhakikisha kwamba Selela na kata zingine 20 ndani ya wilaya ya Monduli zinakuwa ni kata za Chama cha Mapinduzi, imarisha chama. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba tunaisimamia na kukagua miradi inayotekelezwa na serikali ya CCM. Tunahitaji halmashauri kuu hapa muisimamie serikali kweli kweli.
Katika hatua nyingine, amewataka wajumbe kuongeza jitihada katika uandikishaji wa wanachama wapya wa CCM huku wakitolea msisitizo maandalizi mazuri kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2024-2025.
Tunahubiri habari ya kuhakikisha kwamba tunakiimarisha Chama cha Mapinduzi, na kukiimarisha Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba tunawasajili wanachama wengi kwa kadri ambavyo itakavyowezekana. Tunachowaomba ndugu zangu, tunahitaji kuwaona watu wengi wakijisajili na wakijiandikisha na kupata kadi zao ili tuwe na wana CCM hai wengi. Tunaelekea mwakani uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninachotaka ni washauri wajumbe wa halmashauri kuu, ni vizuri sasa kama wana CCM muhakikishe kwamba tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hakikisheni wa serikali za vijiji, hakikisheni tunawapata viongozi wazuri, wazalendo na watu ambao watawatumikia na sio ninyi kuwatumikia.
Kwa upande wake, diwani wa tarafa ya Manyara Bi Naper Mukare ambaye amehudhuria katika kikao hicho ametaja baadhi ya miradi ya utekelezaji katika tarafa hiyo.
Tumepata nafasi ya kuweza kuwahudumia wananchi na kuwafikia kwa mambo machache machache. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa shirika niloingia tumefanikiwa kuchimba maji Olemoti na Nalarami. Na sasa maji wananchi wanapata, wamama wanapata huduma kwa karibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka huu huu tumebahatika kupata madaktari kutoka nje ya wilaya na ndani ya wilaya waliotembelea kata 4 kwa kutibu na kupima bure wananchi. Tumefanikiwa kuwafikia wananchi wa wilaya Monduli wananchi 1200.
Licha ya diwani wa tarafa, naye diwani wa kata ya Selela Mheshimiwa Richard Paul ameendelea kutaja baadhi ya miradi inayotekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya chama tawala CCM, ambapo katika elimu ametaja miradi ikiwemo chekechea mfano kwa wilaya ya Monduli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia tumepata madarasa ya sekondari. Mwaka juzi tulipata madarasa matatu, lakini mwaka huu wa fedha pia tulipata madarasa 4. Kwa hiyo kwa jumla madarasa 7 katika uongozi wa Samia tumepata madarasa 7 pale sekondari. Kienda pia hapa shule ya msingi Selela tumepata kuna darasa moja limeshakamilika kwa jumla ya milioni 25, lakini pia tumepata pia fedha za kujenga chekechea mfano wilaya Monduli ambayo tumepata shilingi milioni 55,824,000 ambayo sasa na ujenzi huo umeanza, iko katika hatua ya msingi. Lakini hapo hapo tayari tumepata pia milioni 106 ambayo zitajenga miundombinu tu ya elimu hapa hapo shuleni ikiwa madarasa na pamoja na vyoo.
Jina langu Ni Obeidi Emmanuel wa Monduli Online TV.